Yohana sura 20 mstari wa 22. Biblia inasema, naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Hapa ni baada ya Yesu kufufuka. Anawatokea wanafunzi wake, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu. Sio kwamba hawakupokea, walipokea Roho Mtakatifu. Lakini ukija katika kitabu cha Matendo mbele kidogo tu hapo, Yesu anaondoka, anawaambiaje? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na 5. Biblia inasema, wakati alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kuna mambo mawili. Mwanzo Yesu anawatokea wanafunzi anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini level ya kupokea haikutosha kwa wanafunzi kufanya huduma. Na ndio maana Yesu akawaambia subirini kwanza mpaka mbatizwe na Roho Mtakatifu. Kweli mmepokea, lakini hiyo level haitoshi kwa wewe kijana kutembea. Hiyo level haitoshi kwa wewe kijana. Hiyo level haikutoshi bado. Anawaambia subirini kwanza. Inawezekana wanafunzi ndio moto uliwaka, wakawa wanatamani kutoka. Lakini Yesu anawaambia subirini. Kina Petro anabaki kuangalia, tusubiri mpaka lini? Inawezekanaje? Tutoke. Anawaambia subirini mpaka mtakapobatizwa na Roho Mtakatifu. Wengi wamepokea Roho Mtakatifu. Unapoongozwa sala ya toba kwa mara ya kwanza, Utatu Mtakatifu wa Mungu unaingia ndani yako, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ana level, rafiki zangu. Roho Mtakatifu sio kwamba akiingia ndani yako kaingia full house, hapana. Wengi wamempokea Roho Mtakatifu level ya ugoko. Tutolee mfano wa bahari. Tutolee mfano wa bahari. Hivi kwa mfano ukafika baharini pale, naamini wengi tumeshaenda baharini, eh? Hata kama sio baharini, kwenye swimming. Maji yakiwa ya ugoko, unaweza kutembea uwezi? Unaweza. Tukayasogeza ya maji yakafika kwenye kiuno, unaweza kutembea uwezi? Yakikufunika uwezi. Basi ndivyo Roho Mtakatifu alivyo. Leo hii unaweza kukutana na watu kanisani wanasema tunaye Roho Mtakatifu. Baba, tangaza michango. Utasikia mchungaji amezidi. Kwa nini? Kuna level ya mapokeo ya Roho Mtakatifu. Kwamba umepokea kweli Roho Mtakatifu, lakini una uwezo wa kumshinda Roho Mtakatifu wewe. Roho Mtakatifu akikwambia fanya hivi, unasikia sauti yake, lakini ufanye, unasema mimi nafanya hivi. Roho Mtakatifu akikwambia tenda hichi, unasikia sauti yake, lakini utende, unatenda hichi. Kwamba Roho Mtakatifu uliyekuwa naye ni wa level ya ugoko, Jumapili kwa Jumapili ndio unanena kwa lugha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na Roho Mtakatifu mpaka pepo zinatii, wanafurahi kweli, wanarudi wana pepo zimetii. Lakini Yesu anawaambia subirini. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anataka wafikie kwenye ile level ambayo wewe hautojiongoza mwenyewe, ila Roho Mtakatifu ndio atakuongoza. Hiyo ndio level ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba huna maamuzi binafsi. Nakumbuka kipindi fulani mimi nafanyaga kazi kwa mama mmoja. Alinipa mshahara wa miezi miwili. Na aliponipa mshahara wa miezi miwili nikaenda kambi. Nilipofika kambi kule, mkurugenzi wangu akatangaza, bwana, kipindi hicho sio kiongozi, tunataka mchango. Kipindi hicho ni mwanafunzi tu. Mchango kwa ajili ya yatima. Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu ndani inaniambia naitaka ile hela. Miezi hiyo miwili nimehaso. Hapo nakaa nyumbani kwa mama, najua kabisa mama kashaipigia mahesabu hii hela. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia naitaka. Sijatumia hata 100, sijatoa hata fungu la 10 bado. Sikujiuliza, nilishuka nilienda nikabeba ile hela kama ilivyo. Nikampelekea kiongozi. Kiongozi ananiangalia, anaangalia na ile hela. Akaniita, wewe ya nini? Nikamwambia nimesikia tu msukumo ndani kwamba niilete. Hiyo ndio level ya Roho Mtakatifu. Kwamba kuna wakati maamuzi ambayo unataka uyafanye, huwezi tena kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu ameshakufunika, amekubatiza, anakupeleka sehemu ambayo hata wewe hukutaka kwenda.
Lakini Roho ndo anakupeleka. Na kanisa la leo wengi hawapo katika hiyo level. Ila ukifika katika hiyo level kuna manufaa yake. Nilirudi kazini, nilikaa wiki mbili. Mungu alivyo ajabu, alidouble ule mshahara wangu. Yaani ile miezi miwili alidouble ndani ya wiki mbili. Nilibaki nilishika kiuno na muangalia Mungu, sikuamini. Mimi nilifanya kwa sababu Roho alinisukuma kutenda. Ndani ya wiki mbili Mungu anakuja na double. Mpaka wale walionizunguka rafiki zangu wanashangaa, Samuel, inawezekanaje? Unapata hela? Sijawahi kupata hela tangu nimeingia ofisini, hela hiyo. Level ambayo tunatamani vijana wengi sana wawe nayo ni level ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nakumbuka nimetoka kuoa tarehe 30. Narudi anko ananiambia umekosea bwana. Nampigia simu anko, naambia anko nimeoa tarehe 30, alafu nilikuwa na mkutano tarehe 31 Kigoma. Sio kama unaweza kaeleweka. Tarehe 30 mwezi wa 7 nafunga ndoa. Tarehe 31 mwezi wa 7 kuna mkutano Kigoma. Unaanza. Watu wanapiga simu, tunasikia unaoa tarehe 30, utakuja kweli? Nikamwambia nyinyi si mmeshaandaa mkutano eh? Nitakuja. Hakuna mchungaji hata mmoja ambaye kidogo anakupa support. Kila mchungaji ukienda anakuambia umesoma Biblia wewe? Mtu akitoka kuoa anabidi atulie hata mwaka mmoja hamna kufanya huduma. Nikitulia ndani mzee nasikia msukumo kweli kweli, naambia Roho Mtakatifu sasa nafanyaje? Harusi inakaribia. Nikatia nadhiri na Roho Mtakatifu. Nikamwambia sasa sikiliza. Ili niamini kama hii sauti yako, mimi nitaenda ila tena kwenye harusi. Mimi nioe. Ikifanikiwa hii harusi mimi naenda. Mwezi mmoja kabla tumeshamaliza kila kitu. Yaani harusi mama mwenyewe mpaka anashangaa kwamba nakumbuka nipo kazini kaka ananitumia message ananiambia dogo, hii harusi kama vipi mtu iongezee miezi manake naona ina baraka ya hela kweli kweli. Mwezi mmoja kabla bajeti ya chakula, bajeti ya kila kitu imeshakaa sawa. Mwezi mmoja kabla mtu tu anajitolea, bwana Samuel, wewe ndio bwana harusi, njoo. Chukua suti. Nimechukua suti kwa mtu huyu, natoka huku msimamizi wangu ananiambia twende ukachukue suti. Hela ya suti nimeiandaa. Unaenda huku unasikia huyu anakuambia njoo chukue viatu. Yaani mpaka ikawa namshangaa Mungu. Niliondoka, uweze amini, nilienda Kigoma. Sikuenda tarehe 31, ilibidi niwapigie simu nikaondoka Jumatano yake. Naingia Kigoma. Ndani yani muni ya kulaliki. Msukumo wa Roho Mtakatifu kwamba nimetenda kwa ajili yako, ni wakati wa wewe kutenda kwa ajili yako. Na hicho ndio kitu ambacho tunatamani tukione ndani ya vijana wa sasa. Tunatamani tukione. Juzi nilikuwa kanisani na walimu. Tunakuwa na maombi na watoto. Nikafika nilikuwa naangalia walimu wanaomba, alafu wanaombea watoto ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini watoto wamebaki wanaangalia walimu. Nikatulia. Nimekwambia Roho Mtakatifu huwaga anaongea na anazungumza. Na mimi niliamua kufanya maamuzi ya kutaka kuzungumza na huyo Roho Mtakatifu. Sometimes nipo kazini tu, nakaa naongea na Roho Mtakatifu. Wateja hamna, nachukua diary yangu na naanza kuandika, naambia okay, niambie Roho Mtakatifu. Ni nini? Yanashuka. Nikafika kanisani pale naangalia walimu. Mbona walimu wanamejaa sana kwa wananena kwa lugha vibaya mno. Lakini mbona watoto ni wakavu? Nikaingia zangu ofisini nikatulia. Na ndio kitu ambacho kinakula kanisa. Nikamuuliza Roho Mtakatifu ni nini kinachoendelea? Alinijibu simple tu. Akaniambia wale wananena kwa lugha yao, sio kwa lugha yangu mimi. Wakristo wengi sana wa leo hawana Roho Mtakatifu. Yaani sio tu ubatizo, hata ule upokeo wa Roho Mtakatifu hata vijana wengi hawana. Lakini hapa hata tukiulizana tutasema tunayo. Lakini ushahidi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, unayo au hauna? Ukijiangalia utagundua tu kwamba mimi Roho Mtakatifu tulishagombana muda mrefu. Sina ushirika kabisa na Roho Mtakatifu. Na ndo walivyo vijana wengi. Na ndo walivyo watu wengi. Kweli tumekuwa na maigizo kwa sababu tumeshaikariri ile sauti ya Roho Mtakatifu. Tukiingia kwenye maombi hapo vijana watanena, lakini sio wote ambao wana Roho Mtakatifu. Wengi wameikariri sauti ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Roho Mtakatifu huwa hawajazi watu wa namna hiyo hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nikutajie faida hizi tatu kwa haraka haraka za Roho Mtakatifu. Nadhani faida zinaeleweka, wengi tunafahamu. Faida ya kwanza, utuombea. Utaandika tu Warumi 8:26, sitosoma. Muda umetupa mkono.
Unapokuwa umetenda dhambi ama unapokuwa umekosa. Siku moja nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini tunasema dhambi ya kukufuru ni dhambi ngumu sana kusamehe? Zamani kulikuwa na utaratibu kabla ya Kristo. Kulikuwa na utaratibu wa kuomba toba kwa watu waliokuwa na makosa. Kulikuwa na mgawanyo wa sehemu kama tatu, sehemu ya kuchinjia mnyama, kuna sehemu palikuwa panaitwa patakatifu, alafu kulikuwa sehemu ya mbele kabisa ambapo palikuwa panaitwa patakatifu kwa patakatifu. Akaniambia sasa kulikuwa na sheria mpaka mtu afike patakatifu kwa patakatifu, huyo anabidi awe mtakatifu kwanza, kuhani kweli kweli, na bado atafungwa nyororo mguuni, kwamba akivuka wanaangalia bado yupo, kashapita patakatifu bado yupo. Akasema lakini sasa hivi yupo muombezi Roho Mtakatifu, kwamba umetenda kosa, umetenda dhambi, kitendo cha wewe kupiga magoti alafu kumwambia Yesu nisamehe. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu wanaokimbia wa kwanza ni Mungu Baba na Mungu Mwana. Ukitenda dhambi tu haonaga urafiki na mtu. Roho Mtakatifu huwaga ni wa mwisho, yeye huwaga anakaa karibu sana na mtu hivi. Yaani anatoka ndani yako lakini hakuachi. Roho Mtakatifu anatoka ndani lakini hakuachi. Yesu na Mungu Baba ni mapema mno. Roho Mtakatifu anatembea na wewe hivi. Unafika sehemu unapitia magumu, anakuambia mwanangu, bila mimi huwezi. Unafika sehemu unaona anakuambia mwanangu, bila mimi huwezi. Sasa ile kitendo cha wewe kusema Yesu ninarudi, Roho Mtakatifu anapeleka taarifa ya haraka sana kwa Kristo kwamba mwanao ametubu. Sasa kama huyu ambaye anatembea na wewe kwa karibu, ukimkosea akiwa mbali, kwa maana Yesu alisema hiyo dhambi ni ngumu sana kusameheka. Nani atakayepeleka maombi yako ya toba kwa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo la kwanza kutuombea. Nakumbuka nilienda Kigoma mwaka jana, katika miji ambayo nimezunguka yenye wachawi Kigoma. Nilifika mwaka huu nimeenda na mwaka jana nimeenda. Mwaka jana nilifika ile tumeingia tu, tunakuwa na siku 5 mara nyingi za mkutano. Siku ya kwanza tu tunafika, wakaja wachawi usiku saa 6 inaenda saa 7 hivi. Sisi hatuna hilo la lile. Mimi nimechezea simu yangu tu, mhubiri mwenzangu tumekaa wote tunachezea simu. Tunakuwa kamati kabisa. Mmoja aliamshwa na Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha vibaya mno. Ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, akaanza kutafsiri, ombeni wamekuja kuwaua. Ombeni wamekuja kuwaua. Ombeni wamekuja kuwaua. Tulichukulia masiara. Ila tuliposikia ile sauti ya Roho Mtakatifu, yaani ni direct Roho Mtakatifu mwenyewe, wala hakuhitaji muda. Roho Mtakatifu mwenyewe, yani alivyoona kuna umuhimu wa kuomba na hawa ni wanangu, yeye mwenyewe aliingia kazini kutuombea kwa Mungu. Unaposikia mtu ananena kwa lugha, yani ni kwamba mtu amefika wakati sasa hawezi tena kuomba. Aliyebaki Roho Mtakatifu sasa ndio anayabeba yale mauchungu yote, anabeba yale maumivu yote, ndio anasogea nayo kwa Mungu kwa lugha isiyoweza kutamkikwa, anapeleka. Tuliamka tuliomba kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Saa 7. Saa 7 tupo katikati ya kuomba hivi. Mwenzetu mmoja anatuambia tutoke nje. Usiku. Kigoma kuna wachawi sijawahi ona. Yaani nimeenda Tanga hapa, Muheza hapa nilihubiri, ila Kigoma treni inapita sehemu ambayo hakuna barabara ya treni. Tupo ndani tunasikia treni inapita. Mwenyeji tunamuuliza ni nini? Anasema hiyo ni kawaida. Ni kawaida. Tulitoka kuanzia saa 7 karibia mahakama 3 zote hazifanyi kazi. Wanakuambia sehemu yenye uchawi hamna maendeleo. Yaani serikali inaweka mahakama yao, wakishasema wachawi hapa hatuitaki, haifanyi kazi, mipango limebaki. Tunapita tunaangalia mahakama zimejengwa nzuri lakini hamna. Anaingizwa sijui hakimu sijui ni nani, hamalizi mwezi wanazika. Tulizunguka mpaka saa 11 alfajiri. Nakumbuka mpaka tunaondoka. Roho Mtakatifu naposema hutuombea, rafiki zangu hutuombea kweli, tena kwa kuugua mno. Waliitana wabibi kutoka vijiji vya jirani wamefika. Mwaka jana mke wangu aliwaona. Yeye mwenyewe aliwaona tu. Yaani unajua kuna wachawi wengine wala huhitaji kuhadisiwa kwamba, wala huhitaji kuambiwa katika ulimwengu wa roho kwamba wewe ni mchawi. Yaani automatic tukishamuona mtu kafika moja kwa moja katikati ya uwanja pale, mzee anaangalia. Faida ya pili ya Roho Mtakatifu, kutuongoza.
Yohana 16:13 inasema utuongoza katika kweli yote. Roho Mtakatifu tuongoze. Rafiki zangu, katika hizi huduma tunazofanya, najua hapa kuna waimbaji, kuna wainjilisti, kuna wachungaji. Lakini kama unafanya huduma hauna Roho Mtakatifu, hauna ubatizo wa Roho Mtakatifu, huduma yako itakufa haraka mno. Haraka sana. Niliendaga wapo radio kuhubiri kipindi fulani. Nilivyotoka nilipigiwa simu za mitume na manabii, wakaniwekea na mkataba mezani. Nilienda, mmoja alikuwepo Mbezi hapo. Nimefika akaniwekea mkataba mezani, mshahara 500,000 kwa mwezi, unapewa nyumba, lakini hutakiwi kuhubiri. Wewe unatakiwa utoe unabii tu mle ndani. Sasa kama hujaongozwa na Roho, ukiniangalia kijana hapo, ndo nilikuwa sina hela mimi, sina kazi, mzigo umekuja mezani. Roho Mtakatifu tuongoza huku kwa kwenda, huku si kwa kwenda. Kipindi fulani nilikuwa sijabatizwa na Roho, nilikuwa naenda tu kwenye huduma, natoka. Na hata wewe kama upo mwinjilisti ambaye unatoka, jifunze kuaga kwa baba. Mimi nilikuwa siagi kwa baba. Nikitoka nimetoka, naenda kuhubiri. Nikajikuta nimeingia kanisa moja la mitume na manabii Mbezi stendi ya mkoa pale. Pale ndio hapo mengi kweli kweli. Yaani nilivyofika hivi mzee, nikaona kabisa yani mbona kama vile nguvu inaniisha kila baada ya dakika. Lakini ni nini? Kwa sababu sikutaka kumsikiliza Roho Mtakatifu muongozo wake, huku niende huku nisiende. Kuna muda unaweza ukamwona mchungaji wako kiongozi ni wa kawaida sana, lakini msikilize, akikwambia hapana ni hapana, ndio ni ndio.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu hutuongoza katika kweli yote. Lakini namba tatu, hututia nguvu. Hututia nguvu. Na wengi waga tunadhani tu kwamba kazi anazofanya Roho ni za rohoni tu. Roho Mtakatifu anafanya kazi mpaka za mwilini. Hututia nguvu mpaka kwenye biashara na katika kila kitu. Mimi nafanya biashara jamani. Nauza. Na usije ukadhani kwamba kuwa na Roho Mtakatifu ni kuvaa mavazi hivi suti ndio kujaa na Roho Mtakatifu. Leo nikawa nashangaa baba, vijana hata hawachezi. Yaani tunaimba sifa mpaka nikasema hao wanatunza utakatifu ama ni vipi? Yaani mtu anapiga makofi hivi. Hapana, muda wa kuselebuka kwa Kristo unaselebuka kweli. Jiachie. Muda wa kazi unafanya kazi. Mimi ukinikuta kazini sina suti. Nipo kwenye muda wa kazi, nafanya kazi kweli kweli. Na Roho Mtakatifu kajaa. Na muda mwingi kuna kipindi nilikuwa nipo kazini pale kwenye maombi yangu tu mwenyewe. Na kawaida kuongea na Roho Mtakatifu. Kuna dogo mmoja wa Kiislamu waga anapita anasoma dua katika kila duka. Akafika duka la jirani. Mimi nimekaa zangu tu kwenye kiti dukani kwangu. Napitia pitia zangu Biblia mwenyewe, namsikiza Roho Mtakatifu. Yule dogo alitoka duka la jirani, alikuja speed mzee, akavuka maduka kama mawili, akaja dukani kwangu. Nilipokaa mimi kwenye kiti, akasimama anatetemeka. Unasema Roho Mtakatifu tutia nguvu, tutia nguvu kweli kweli. Anatetemeka hivi. Waislamu wote walitoka. Mimi pale Mkristo peke yangu, wote wakaja. Samueli vipi? Nikamwambia akishamaliza atawaambia. Wakajua huyu Samueli mchawi au vipi? Alipomaliza wanasema da, madudu yalipanda sasa da. Nikaona hapa ndo sehemu ambapo nije kidogo, nikaona da, brother asante sana. Nikamwambia nenda. Nikamwambia nenda. Tukiwaambia waokoke wanakuwa wabishi. Kwa muda mwingine unaacha kwanza ya watese wabamize bamize ukutani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo ni mambo faida tatu za kuwa na Roho Mtakatifu. Zipo faida nyingi. Moja wapo ambao waga napendaka kusema, nasema ishi maisha matakatifu, lakini kama huna Roho Mtakatifu mbinguni utapasikia. Kwa nini? Biblia inasema anatutia muhuri mpaka siku ya ukombozi. Barua haitambuliki kama haina muhuri. Yesu akija anaangalia muhuri wake upo, haupo, utabaki tu duniani. Roho Mtakatifu anatutia muhuri mpaka siku ya ukombozi. Hiyo ni faida moja kubwa mno ya kuwa na Roho Mtakatifu. Moja kubwa mno. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelea mambo mawili ambayo hufanya Roho Mtakatifu kutokukaa ndani ya mtu. Mambo mawili ambayo hufanya Roho Mtakatifu kutokukaa ndani ya mtu. Kuna mtu unaweza ukawa unajiuliza kwa nini mimi Jumapili nakuwa na Roho Mtakatifu, ikifika Jumatatu mpaka Ijumaa sina tena Roho Mtakatifu. Ikija Jumapili najitahidi sana kumtafuta huyo Roho Mtakatifu.
Lakini jambo la kwanza, dhambi. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 anasema iweni watakatifu kama yeye yule alivyo mtakatifu. Dhambi. Roho Mtakatifu ni mtakatifu kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa ni mtenda dhambi, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa sana na linaharibu vijana wengi na kanisa zima ni mazoea. Ni mazoea. Vijana wengi sana wamekuwa na mazoea ya Roho Mtakatifu. Tumemzoea Roho Mtakatifu. Tumeizoea madhabahu. Tumezoea ibada. Yaani tumejenga mazoea kwamba jana nilinena sana kwa lugha, basi Roho Mtakatifu ninaye. Roho Mtakatifu anaweza kukuacha ndani ya dakika chache sana akatoka ndani yako. Mazoea ambayo tumeyajenga. Ukitoka hapa kanisani kweli umeokoka, lakini ukitoka huko nje mchungaji akiamua kusema aanze kufuatilia historia yako, haijulikani kama umeokoka. Umekuwa na mazoea na Roho Mtakatifu. Kina Paulo endapo walikuwa na Roho Mtakatifu, lakini bado walikuwa wanamhitaji Roho Mtakatifu kila saa. Ndio maana walikuwa wanadumu katika kusali na kuomba. Walikuwa bado wanahitaji yule Roho Mtakatifu. Imefikia wakati Paulo amebatizwa na Roho Mtakatifu, anasema kama vile vyote vilivyopita naona ni uchafu. Ukiwa katika level ya kubatizwa na Roho Mtakatifu, rafiki yangu, huwezi ukaona tatizo lolote na shida yoyote inayokabili ikakushinda. Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mazoea ndio imetafuna kanisa mpaka leo hii TAG wanalilia uamsho. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Mtu akishakuwa na level ndogo sana tu ya kunena kwa lugha, basi anaona kamzidi kiwango hata mchungaji. Yaani mchungaji ukisimama hapo anaanza kukadiria. Mchungaji anaongea nini? Kisa tu amenena kwa lugha siku mbili. Unakuwa na mazoea, unakuwa na kiburi fulani hivi kwamba mchungaji kasimama, ninaanza kufikiria ni mchungaji angenipa pale maiki jinsi ambavyo nilinena jana, yani ningenena we. Kuna mtu mmoja aliliaga madhabahu sehemu fulani, akamfuata mchungaji akamwambia, kila siku nawapanga watu wako, mimi mbona nipange? Mchungaji akamwambia, nataka nikupange. Akamwambia hamna shida. Mchungaji kweli akamtafutia siku akampanga. Hii madhabahu bwana, alipopanda hapo, kila akitafuta alipoandika hapo aone anaishia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma. Mungu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mazoea, Mungu hataki mazoea. Kitu ambacho kilimfanya Kristo asitende miujiza mingi kwao, mojawapo ni mazoea. Alipoingia tu katika mji wao, Biblia inasema kwamba wakaanza kusema huyu si mwana wa seremala huyu, ndugu zake wako hapa, wazazi wake wapo, anazaliwa tunamuona huyu. Wakawa na mazoea na Yesu vibaya mno, kitu ambacho kilimkwaza Kristo. Mungu hataki mazoea. Roho ya mazoea ndiyo imemng'oa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Yaani tumemchukulia Roho Mtakatifu ni wa kawaida sana. Kwamba mtu anajua hata nikimkosea nikipiga magoti dakika mbili tu anashuka. Roho Mtakatifu hataki hivyo. Na ndio maana watu wengi wameachwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki zangu, utakuja unaposikia kwamba siku ile ya mwisho watu watalia na kusaga meno. Sio tu kulia na kusaga meno, kutakuwa na vichekesho. Kwa sababu kujiita mlokole si tatizo, lakini kwenda mbinguni ndio kazi iliyopo. Ndio kazi iliyopo. Kumtunza huyu Roho Mtakatifu. Kumtunza huyu Roho Mtakatifu. Huyu alikuwa ni wa gharama katika vitu ambavyo Yesu aliingia gharama kubwa mno, basi ni kumtoa Roho Mtakatifu, kumwachia kwa watu wote. Ni gharama kubwa mno. Kubwa mno. Haikuwa kirahisi rahisi tu kwamba haya shuka sasa. Haikuwa kirahisi hivyo. Haikuwa kirahisi hivyo. Alikuwa anatoka kwa watu special tu. Lakini mpaka Kristo anaachia kwa kila mtu, ilikuwa ni gharama mno. Yesu mwenyewe alikuwa anamheshimu Roho Mtakatifu. Anamweka katika level ya juu Roho Mtakatifu kwamba semeni hayo maneno yote, nitukaneni mimi, ongeeni chochote juu yangu, lakini mtunzeni huyu Roho Mtakatifu. Wala msije mkamchukiza huyu Roho Mtakatifu. Kwa maana anajua akitoka ndani yako Roho Mtakatifu, maisha yako yako magumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame.